Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bado tunaendelea katika kitabu Khudh Aqidatuk, chukua itikadi yako. Na nukta ya mwisho tulishia, je, shirki yapatikaniwa katika umma huu? Jawabu lake naam, shirki ipo. Shirki ipo na tuiona huko kwetu, watoto wakizaliwa fungwa mairizi kiunoni, mkononi. Hawa watu wa maulidi kwa wao kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa shida, au wale ambao wenye kumtaja Abdul Qadir Jilani, Al-Madad, Al-Madad ya Hussein, tutaka nusra ewe Hussein. Hizi zote ni ushirikina. Sasa shirki ipo, na shirki si mtu kusudia sanamu peke yake. Vitu vyote ambao asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kivipeleka kwa asiyekuwa Allah itakuwa umefanya ushirikina. Swali linalofuatia, ma hukmu du'a al-amwati au al-ghaibin? Je, ni hukumu gani mtu kuomba wafu, watu waliokufa au watu ambao hawapo? Ghaib ni mtu ambaye hayupo, yuko hai lakini yuko sehemu ya mbali, mtu akawa ni mwenye kumuomba. Je, hukumu yake hili jambo katika sheria ni vipi? Qala Sheikh rahimahullahu ta'ala, Sheikh asema duaul amwat, kuwaomba wafu, awil ghaibina, ama watu ambao hawapo, mina shirki al-akbar, ni katika shirki kubwa. Na shirki kubwa yamtoa mtu katika Uislamu, shirki kubwa yachafua amali zake zote, shirki kubwa ni mtu anaketi motoni milele, shirki kubwa ni mtu haingii peponi. Hii yote ni katika nini? Madhara ya shirki kubwa. Sasa haifai kwa Muislamu kuomba kwa watu ambao hawapo au waliokufa. Kama tunavyoona leo hawa wanaomwabudu Al-Badawi kule Misri. Tulizungumza tukasema idadi ambao mahujaji wanaenda kufanya haji haifikii idadi ya kwenda katika ile kaburi la huyu Al-Badawi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kufunga safari isipokuwa kwa misikiti mitatu: msikiti wa Makka na msikiti wake wa Madina na msikiti wa Aqsa. Hii ndio inaruhusiwa mtu kufunga safari kwenda, au sehemu nyingineyo haifai. Sasa ukienda Madina, imependekezwa baada kuswali katika msikiti wa Mtume, kuzuru Mtume na kumsalimia Mtume na maswahaba zake wawili, na kwenda Baqi na kwenda Uhud. Lakini kufunga safari kuanzia hapo Mombasa, sasa mimi nafunga safari nenda katika kaburi la Mtume, hili ni jambo la uzushi. Hili ni jambo la uzushi, ni jambo si la Kiislamu. Fai mtu kufanya mambo kama haya. Ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katunga risala au katunga kitabu, maana kitabu kikubwa, Jawabul Bahir an Zuwar al-Maqabir, kuelezea kitabu hichi chaelezea jinsi ya kuzuru kaburi la Mtume na kukosoa shubha zao wale watu wa bid'a. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, wala tad'u min duni llahi, wala usimuombe kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yanfauka wala yadhuruk, wala usimuombe kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho hakiwezi kukunufaisha, kwa sababu kiabudu hakiwezi kukunufaisha, wala yadhuruk, wala hakiwezi kukudhuru.
Sasa vipi uabudu kitu ambacho hakikunufaishi wala kudhuru? Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala kikutakia shari kupate, basi hakiwezi kukuzuilia, na Allah kikutakia kheri hakiwezi kuizuia ile kheri. Sasa unakiabudu vipi? Fa in fa'alta, yani ukifanya jambo kama hilo, fa innaka idhan min adh-dhalimin, basi itakuwa wewe min adh-dhalimin ay al-mushrikin, itakuwa ni katika watu ambao waliofanya ushirikina. Hapa dhulma ikatafsiriwa shirki. Sasa mtu akifanya jambo kama hili linamtoa katika Uislamu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man mata, mtu yoyote atakayekufa, wa huwa yad'u min duni llah, akawa anaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, niddan ay sharik, akawa anaomba kinyume na Allah mshirika, dakhala an-nar, mtu kama huyu ataingia motoni. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Sa masala ya dua, kuomba watu waliokufa ni jambo la ushirikina, halifai. Au mtu ambaye yuko ghaib, tukitoa mfano kama Sudais yuko Makka au Shurebu yuko Makka. Sasa mtu aseme Sudais njoo niokoe, haya ni mambo ambayo hayafai. Na mtu aliyokufa kama Abdul Qadir Jilani au Hussein, kama wanavyosema Rafidha, wanasema nini Hussein. Haya ni mambo ya ushirikina ya kuwatoa watu katika Uislamu. Muislamu anatakaniwa amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa shida na wakati wa furaha. Nukta nyingine, hali duau ibadatun, je, dua ni ibada? Kuomba dua ni ibada? Dua, ndugu zangu Waislamu, imegawanyika viganyo viwili. Kuna duaul mas'ala na kuna duaul ibada. Kuna dua ya mas'ala alafu kuna dua ya ibada. Ile kuinua mikono hivi, hii dua ya ibada. Alafu kuna duaul mas'ala, wafanya baadhi ya mambo fulani lakini unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuswali, kutoa zaka, kufanya mambo ya khairi. Hii ni katika dua pia, lakini nini? Mas'ala. Saa hizi zote anapelekewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapelekewi asiyekuwa Allah. Na mtu yoyote akifanya jambo kama hili atakuwa amefanya ushirikina, na ni ushirikina kumtoa katika Uislamu. Naam, ad-du'a ibada, ndiyo dua ni katika ibada. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema Mola wenu niombeni mimi nitawaitikia mwito wenu. Sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sheka wazi, niombeni lolote mnalolitaka nitawasikiliza, nitawaitikia mwito wenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao wenye kufanya kibri wakajitosheleza nafsi zao kutokamana na ibada ya Allah. Hapa Allah akaita an ibadati, ambayo ni dua, kutokana na ibada yake. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia ndani ya moto wa jahannam hali ya kuwa wao ni wadhalilifu. Ay dhalilina, watakuwa ni wadhalilifu na wanyonge. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka wazi kuwa ibada, dua ni ibada. Sasa mtu akichukua dua akampelekea asiyekuwa Allah, basi ajue kuwa mashikio yake ni motoni, tena ataingia hali ya kuwa yeye ni mdhalilifu, mnyonge, mdhaifu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada, dua ni ibada. Na bali maulama anasema dua ni katika sampuli tukufu za ibada, min ajali alqurbat, katika sampuli ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dua. Kuna riwaya imekuja Ad-du'a mukhul ibada, lakini hii riwaya dhaifa, ni riwaya ambayo si sahihi, ni dhaif. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ndani ameitaja katika baadhi ya risala zake, lakini hadithi si sahihi, ni hadithi dhaif. Iliyothibiti ni ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. So unatakaniwa upeleke dua kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, kinyume na wale mazushi dua zao wanazipeleka kwa wasiyekuwa Allah, ile alafu wanasema kuwa wanajikurubisha. Huu ni ushirikina, si kujikurubisha. Kwa sababu mtu anaenda katika kaburi la wali au la rajulun salih, mtu mwema, alafu unamuona anaomba dua, bali saa nyingine unaweza kumwona mtu anachinja au mtu analisujudia ile kaburi, ukamwambia ittaqillah, mche Allah, kwa nini unafanya ushirikina? Akamwambia mimi sifanyi ushirikina, bali najikurubisha kwa Allah, kwa sababu mimi ni mdhaifu, mimi nina madhambi mengi, lakini huyu ni mtu mwema. Sasa haya maombi yangu nampelekea huyu, alafu huyu ampelekea Allah. Sasa huu ndio ushirikina. Ikiwa huu si ushirikina, basi hatujui huu ni ushirikina, kwa sababu wale kuna Abu Jahal walikuwa hivi hivi, walikuwa wakifanya hizi ibada ya Allah wakimpelekea yale masanamu yao. Mtume akiwakataza wasema sisi hatuwaabudu hawa, isipokuwa tujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mwisho wake akasema inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Katika maneno mawili, Allah hawaongozi yule mtu ambaye ni muongo alafu akufuru, kwa sababu kile anachokifanya ni ushirikina, alafu anatumia ujanja wake na utapeli wake. Sasa hii ni haitakani kwa Muislamu kuchukua dua akaipeleka kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Ahmad, hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad. Wa qala at-Tirmidhi rahimahullah, na al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala akasema hasanun sahihun, hadithi hii ni hasan sahih. Nukta ya mwisho tutamaliza nayo hii, tufunge chapter hii kidogo ya Sheikh al-Akbar ambayo yaendelea huko kwingine. Hal yasma'u al-amwatu ad-du'a, je, wafu wasikia dua? Watu walikufa wanasikia? Tuelewana? Mtu aliyekufa je asikia dua? Sheikh asema la yasma'u, hawasikii. Hawa nini? Hawasikii. Sasa kwa wale ambao wenye kwenda kwa yale makaburi na kwenda kuomba, sasa hapa wewe piga kelele tu, mithlu na'iq, mfano yule mwenye kupiga kelele, ndio hawa sasa. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wama anta, wala hukuwa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bimusmi'in man fil qubur, kuwasikilizisha walio ndani ya makaburi. Huna uwezo huo. Yaani Allah ndiye ana uwezo wa kuwasikilizisha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hana uwezo huo. Hata ile siku, irhamkallah, ile siku ya vita vya Badr, kuna athar maarufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouawa, kuna Abu Jahal na wengineo katika al-sanadid al-kuffar, wale mabwigi viongozi wa makafiri walivyouawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza nao, akizungumza na wao walikuwa wanamsikia yale yote, akiwaambia si niliwaambia kadha, niliwaambia kadha, wakawa wanasikia. Lakini hii nini? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alisababisha kasikia. Lakini mtu yote haezi akazungumza alafu maiti akamsikia. Sasa hii ni mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innaka, hakika wewe, la tusmiul mauta, huwezi ukawasikilizisha waliokufa, huwezi.
Sasa hawa ambao wanaenda makaburini kwenda kuomba, sasa yule hakusikii. Hakusikii. Sasa inapiga kelele tu pale, Allahumma labda shetani. Shetani ndio atakuviringa sasa, awe na wewe sasa. Lakini yule hakusikii. Akuoneshe maajabu maajabu pale. Sasa yale maajabu yote yanatokea pale ni yule shetani. Kuonesha yale mazingaombwe yani. Sasa akikuonesha mambo kama yale, sasa wewe waona ni yule ndani, si yeye, shetani. Kwa sababu shetani kazi yake yeye ni kufanya tarwiji batili, kuieneza batili. Ndani nitakomea kwa hapo. Kuna swali? Meleka najua. Na kidogo kidogo tu. Sawa, masala ambao hasas, masala nyeti, unaposema nyeti muhimu sana mtu kuyajua. Sababu hakuna kitu kibaya kama ushirikina mkubwa. Yote shiriki zote hazifai, mbili, ile ndogo na kubwa. Kwa sababu tofauti shirikina ndogo, ushirikina mdogo ni lile tendo ambalo lilifanya laharibika. Sinaeleweka sio? Kwa mfano umemwabudu Allah miaka 60, alafu ukafanya ushirikina mdogo katika tendo moja. Sasa lile tendo litaharibika peke yake. Lakini yale miaka yote iliyobakia yale matendo kwa vile vile. Lakini ukifanya shiriki kubwa, matendo yote unakuwa sufuru, unakuwa huna kitu, ambao ni hatari. Unaanza tena ile, unaanza tena mwanzo ile. Watu wamfika huko mamilioni, wewe waanza tena mwanzo. Sasa hii ni hatari yani kwa Muislamu. Sasa watu wasione jambo la ushirikina ukaona ni jambo la mchezo. Hichi ni kitu kibaya, na hakuna dhambi ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hamsamehe mja akifariki nalo bila kuomba toba isipokuwa ni ushirikina. Madhambi mengine yote haya mtu akiwa nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala humsamehe katika madhambi, akifa mzinifu, kifa sijui kadha, mwizi, nini na nini, hizi zote Allah Subhanahu wa Ta'ala katika i'tiqadi ya Ahlus Sunna yuko katika mashiatullah, yani matakwa ya Allah, kama alivyosema As-Safarini rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Aqidatu As-Safariniya, insha adhaba insha afa wa insha antaqam. Akitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu, na akitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Na hata kama Allah atamwadhibu haketi motoni milele. Iko siku katika siku atatoka, ataingizwa peponi. Kinyume na mtu aliyofariki na dhambi la ushirikina. Angalia Abu Jahal, la angalia Abu Talib. Abu Talib alifariki si Muislamu. Angalia yeye ambiwa ataketi motoni milele, na ndio katika ndio yeye adhabu yake itakuwa ni tofauti na wengine. Yeye ndio katika wale makafiri ambao atakanyaga miguu yake itaganyaga katika jamratani, yani makaa mawili ya moto. Katika baadhi ya riwaya asema atavaa viatu vya moto, asema yaghli dimaghuhu, ubongo wake utakuwa unachemka, na yeye ataona kuwa ni adhabu kubwa, kumbe hii ni adhabu ambayo ni toevu, adhabu ya chini kabisa. Sasa moto wa jahannam wal billah kwa washirikina wataupata. Sasa Allah Allah, ndugu zangu Waislamu, jambo kama hili kijitahidi sana kutahadharisha watu na mambo kama haya, sababu ushirikina ni kitu kibaya sana. Kifariki mshirikina ndio maasalamu. Hata akaletwa msikitini hapa akaswaliwa mara ngapi, akachukuliwa akapelekwa Maka, akaswaliwa kule wapi, faulu, kwa sababu umefariki na ushirikina. Sasa hichi ni kitu kibaya sana, shirki ambayo ya kumtoa mtu katika Uislamu. Na leo Waislamu wengi sana wanaingia katika mambo haya, lakini hatuwakufurishi, kwa sababu wengi ukiwachunguza wanafanya mambo ya ushirikina, lakini ni juhali, hawana elimu.
Lakini mtu akiambiwa hana elimu hapa ambiwa nitukano. Kwa kumalizia, visa vingi. Hii juzi katika baadhi ya redio zetu tuko nazo hapa, kwanza kusikiza habari. Kwa kawaida habari wanazileta saa 2:30. Basi siku hiyo hawakuleta habari, wakaleta mambo yao ya dhikiri, mambo maulidi. Haya, si kwa soma kitabu gani? Tena taja hadithi za uongo kasingizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata asema atoka kwa Abdurrazzaq, yani akikusudia katika musannaf ya Abdurrazzaq ibn Abi Shayba. Asema ati kitu cha kwanza kilichoumbwa ni nuru ya Mtume. Asema kitu cha kwanza kilichoumbwa nini? Nuru ya Mtume. Sema nuru Muhammad. Watu sallallahu alayhi. Alafu irudie tena. Alafu asema hii nuru ndio ikaleta vitu vyote duniani. Ilikuwa hakuna vitu. Ilikuwa hakuna vitu. Yaani kitu cha kwanza Allah alichokiumba sitajua ni nini? Qalam. Wao wasema ni nuru ya Muhammad. Sasa hii nuru ndio ikatoa vitu vyote. Sema sallallahu alayhi. Mimi nikaona sasa ni kufuru, nilifunga redio kabisa, akasema asa kusikiza. Maana ukafiri sasa. Haya mambo gani? Alafu mambo mengi ukayataja yani kuhusu mtume sasa. Sasa haya ni mambo ya kufuru. Mambo mabaya kabisa. Yaani vitu vyote unavyoviona hivi vinatoka asili yake ni nuru ya mtume. Kila kitu asili yake ni nuru ya mtume. Sasa nilikuwa nataka niulize swali, lakini unajua ukiwa wasikilize huwezi kuuliza swali. Sasa ikiwa kama ni wa kwanza, mbona asingekuwa ni mtume wa kwanza kuja? Sasa pale pale kuna maneno wakazungumza licha kuwa ni nuru ya kwanza, alafu akaomba yeye aletiwa mwisho. Sallallahu alayhi. Tena watu wanazungumza kwa ile, yani hawa watu bana to maulidi bana na taabu sana. Wanazungumza tena ile kwa ile ni inadi kabisa. Sasa haya ni mambo ya uongo, na vile visa wanavyozungumza visa vya uongo havikuthibiti. Inajulikana maarufu kitu cha kwanza kilichoumbwa ni qalam, na iko baadhi ya riwaya nyingine imetaja chengine katika kama tofauti nyingine imekuja ni arsh kama hivyo. Lakini mambo masala ya kusema nuru wa Muhammad, tena wakataja kisa chengine pia cha uongo hapo hapo, ati Adam alayhi salatu wassalam alipokula lile tunda baadaye akaomba msamaha. Sasa Adam akamwambia Allah, wa bihaqi Muhammad faghfirli, na kwa haki ya Muhammad nisamehe. Allah akamwambia, kwa nini umesema hivyo? Asema siku uliponiumba mimi, nilipopata fahamu, niliponitilia roho, niliangalia juu nikaona imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watu sallallahu alaihi, hii kisa hicho tutaja, alafu watu wanaendelea. Sasa ndo wale kama Sheikh Abdullah Saleh Farsi alivyokuwa akiwazungumza, akasema hawa watu wa Maulidi na kitu kimoja pia wako nacho. Kuna neno linaitwa nadhani Captain Kurama. Kurama. Ulilisikia hilo? Nasikia zamani hilo. Ilikuwa kwa mfano ikiwa mtu yatembea akisikia hiyo pale pale asimama. Kurama, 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 kurama. Yaani mtu iwe paka, yani mtu anaanza paka saa nyingine anakuja kwa mara machozi yamwagika yualia. Sasa Sheikh Abdul Saleh Farsi auliza maana yake nini, mtu hajui. Yaani sehemu yoyote utakayofika ukisikia mtu basi pale pale unaenda. Yaani watu wana mtihani hawa. Sasa mambo mengi sana wanayazungumza haya yanatoka katika Uislamu. Alafu hapo hapo akasoma burda ya Busiri yule. Akasoma burda pale pale. Na huyu bwana alifanya mambo ya ushirikina ndani ya burda yake. Na akasema ya akramul khalq, ewe kiumbe mtukufu, Hakuna yoyote ambaye nitakayemuelekea wakati wa shida na furaha isipokuwa ni wewe. Haya, aambiwa Mtume mambo yote yanayotokea duniani, shida na furaha, tutakuelekea sisi wewe. Akaacha Allah akafanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali akamsingizia katika asema, na miongoni mwa elimu yako, wa min ulumika, na katika elimu zako wewe baadhi yake alqalam, ni elimu alqalam, ambao Allah cha kwanza alichokiumba ni qalam, na vile vile lawh mahfudh ambao hatujui. Hii ni katika siri ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Pia asema ni katika elimu ya Mtume. Watu sallallahu alaihi sasa nashangai ina alaka gani? Alafu kuelezewa masala mengine ya mapenzi pale pale ndani. Mtu alikuwa na msichana kimpendo aitwa Leila, kawa anapenda sana lakini hampati, akamtungia mashairi, watu sallallahu alaihi. Sasa haya matatizo kwa hawa watu. Tu sisi wallahi kuombea dua tu, maana tuna kitu kingine. Leo ingekuwa tuna serikali ya Kiislamu kama kule Saudia, tingewapiga kule, maana wanapeleka ripoti watu wa ndani, ndio kaona kule hawafui dafu kule, hakuna mambo ya maulidi, lakini hivyo hivyo wanayafanya. Ulizeni hawa wanaenda haji, hivyo wanafanya. Wale kuna Athman mahali mwale kenda kule na bendi lao huko huko ndani ya Mina wanafanya kweli. Hawa wote hawa wanaojua huko, kenda kule kila nchi wanajificha ficha wanafanya. Kuna mmoja kwa kumalizia atoka hapa asema, bwana mimi napiga maulidi lakini hapa huku pia mimi siwezi, tunziri jamaa. Asema mimi ni mkereketwa na mpambe wa watu wa maulidi, lakini pia huku Maka tupige? Mimi sipigi. Pia kuna napiga. Sasa watu katika Mina, katika sehemu tukufu, bali ile inahesabika katika haram. Na kama tunavyojua Saudia, ukiketi katika sehemu ya haram hasa hasa Maka, ukinuia kitu kibaya ndani ya nafsi yako au shari, basi unaandika madhambi. Maelewa sio? Yaani mathalan ukapita tu, tutoe mfano tu hapa kwetu, ukipita mathalan ukamwona msichana, yule msichana mzuri sana, yushi wapi yule? Hapa huko kwetu. Ndani ya moyo wako ukizungumza, hii haina matatizo yote, kwa sababu moyo wako wazungumza. Lakini Maka kama msichana akapita, msichana mzuri yule, ndani ya moyo wako waandikiwa madhambi. Achilia mbali. Kwa nini? Angalia wao watu wanapopiga maulidi itakuwaje? Ambao ni bid'a, ambao madhambi watu wanajikusanyia wenyewe. Sasa hili ni jambo ambalo jambo sila katika Uislamu. Ni watu wasio Waislamu wametuletea mashia hawa, watuletea ugonjwa huu, na leo imekuwa Waislamu wanalingia. Sasa jambo la kushangaza, kuna maulidi wakati wa furaha, pia wakati wa misiba pia iko. Yaani mtu amfiliwa pia kwa maulidi. Nyamjaona huko kumfiliwa pia maulidi hapo. Haya sasa sahawa kama alivyosema Sheikh al-Imam Shafi, hawa watakana kubimboko tena kutandiko na viatu. Sasa hawa wanajiita madhehebu ya Shafi, lakini waongo, hawamfuati. Sawa, Imam Shafi alikuwa salafi, alikuwa min ahli sunna, hakuwa katika wao katika ahli tasawuf kama wanavyofanya wao, warongo tu. Kaida yao ni kudai tu, lakini hawana chochote wanakifanya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.